Shukuru Bwana. Tunasema asante kwa sababu ya neema na kibali chako. Tunasema asante kwa sababu ya wakati huu. Pokea sifa zote na shukrani zote. Naomba ukanene nasi. Na Bwana, sifa zote na shukrani zitapata kukurudia. Pigieni Yesu makofi mazuri. Karibu sana kwenye kiketi chako. Nimekukaribisha pale. May the Lord God bless you. Mungu akubariki sana na akutende mema na makubwa. Nataka nishukuru Mungu ni kwa sababu ya wakati huu Mungu ametupatia. Na nimekaribisha wageni wote na pia na wenyeji. Nataka niweze kukuletea neno la Bwana. Nikwambia kwamba nafasi yako haitakaliwa tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pia mwenzako, nafasi yako haitakaliwa tena.
Nafasi yako haitakaliwa tena.
Vashti lazima aende. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kwenye kitabu cha Esther 2, tanzia pale mstari wake wa kwanza. Taenda tu polepole na Bwana Yesu atawabariki sana. Later, when the anger of King Ahasuerus had subsided, he remembered Vashti and what she had done and what he had decreed about her. Then the king's personal attendant proposed, "Let a search be made for a beautiful young virgin for the king. Let the king appoint commissioners in every province of his realm to bring all these beautiful girls into the harem and city of Susa. Let them be placed under the care of Hegai, the king's eunuch, who is in charge of the women, and let the beauty treatment be given to them. Then let the girl who pleased the king be queen instead of Vashti." This advice appealed to the king and followed it. Turuke mpaka verse number 12. Inasema hivi: before a girl stand to go into the king Ahasuerus, she had completed 12 months of beauty treatment prescribed for the women, 6 months with oil of myrrh and 6 with perfume and cosmetic. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Verse number 15 nasema ya kwamba when the turn came for Esther, the girls Mordecai had adopted, the daughter of his uncle Abihail, to go to the king, she asked for nothing other than what Hegai, the king's eunuch, who was in charge of harem, suggested. And Esther won the favor of everyone who saw her. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia mwenzako, nafasi yangu lazima nipokee mimi.
Nafasi yangu lazima nipokee mimi.
Na kama kuna mtu amekalia nafasi yangu, sema aende sasa.
Aende sasa.
Sema yeyote aliyekalia nafasi yangu ama ya maisha yangu, aliyetumia anga yangu, aliyetumia nyota yangu, sema leo ataachilia.
Yeyote aliyekalia nafasi yangu au maisha yangu, aliyetumia anga yangu, leo ataachilia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaongea kuhusu mtu ambaye anaitwa Esther. Esther was a young girl ambaye alikuwa ametolewa katika Uyahudi wakati ambapo Israeli walipotolewa kule na wakashikwa mateka. Haleluya. Na so maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo Vashti alikuwa the queen na huyu mfalme alikuwa anaitwa Haile Selassie. Bwana asifiwe sana. Alikuwa mfalme ambaye anatawala mpaka hapa Ethiopia. Hata nafikiri hata huku kwetu kulikuwa chini yake. Bwana asifiwe sana. Ni mtu ambaye alikuwa anatawala eneo kubwa sana. Na maandiko inasemaga hivi ya kwamba wakati mmoja akawa na party. Na wakati alikuwa na party, alikuwa amealika wageni waheshimiwa kabisa. Na wakati alikuwa pale na wale wageni waheshimiwa, Biblia inasema ya kwamba wakinena, wakakula, wakakunywa. Kisha akasema na mimi nataka kuentertain. Akaita mke wake Vashti, akamwambia njoo tuimbe na wewe mbele za wageni wangu waheshimiwa. Naye Vashti ni nani? Akasema no, Bwana asifiwe sana. Hapa sio klasi yangu. Bwana asifiwe sana. Si Mungu asababishe kitu. Bia mwenzako, Mungu asababishe kitu. Mungu asababishe nini? Kitu. Vashti akaringa. Vashti akasema hawezi, akaiba.
Hiyo jambo likamkera mfalme sana, na ikaonekana mfalme amedharauliwa mbele za watu, na kisha akapatwa na hasira nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hawa watu wakaamua wakasema ya kwamba sasa kwa sababu ameonyeshana madharau, hajaonyeshana tu madharau kwa mfalme, lakini ni kwa wanaume wote, na kama mfalme hatachukua hatua, wanaume wote katika hiyo nchi wako hatarini. Bwana asifiwe sana. Sababu ya wako wa makeli, lakini sio nyinyi. Pigieni Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Sasa ikaonekana kama Vashti uanga anatawala nani? Mfalme. So mfalme akasema hapana, kutoka leo nimemdivorce. Bwana asifiwe sana. Nimemwacha huyu mtu. Haleluya. Sasa ninataka nipate mtu wangu. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa hiyo amri ikatolewa, ikasemekana kila mahali watu waende watafute mtu ambaye ni mtu mzuri, msichana mzuri, msichana mrembo. Haleluya. Hakuwa peke yake, ilitafutwa nchi mzima. Bwana asifiwe sana. Eneo yote ambaye huyu mtu wa Mungu alikuwa anatawala. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka nikuambie ukweli. Haleluya. Nafasi yako ni yako. Ambie mwenzako nafasi yako ni yako. Hata wakikupinga kiasi gani, nafasi yako ni yako, na kile kilicho chako ni chako, na baraka yako ni yako, na mali yako ni yako, na kile ambacho ni chako ni chako. Bwana asifiwe sana. Haijalishi mnakimbizana na watu wangapi, haijalishi mnashindana na watu wangapi, lakini nataka nikuambie mpendwa, huyu mtu ambaye anaitwa Esther, huyo msichana alishindana na watu warembo, watu wazuri, watu walio na shape.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini huyu dada, maandiko inasema hata hakujipaka makeup, hata hakuvaa vile ilitakikana, alienda tu vile alienda.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini Biblia inasema ya kwamba mfalme akasema, huyo ndio amenipendeza, huyo ndio ninataka.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Nasema katika jina la Yesu, usijali ni nani mnashindana na yeye.
Yes. Ndio.
Anaweza kuwa na pesa sana, anaweza kuwa anajulikana sana, anaweza kuwa ya kwamba ako na nguvu sana, lakini usiogope.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kile ambacho uko nacho yeye hana.
Ndio. Ndio.
Ile neema uko naye yeye hana.
Ndio. Ndio.
Ile nguvu uko naye yeye hana.
Yes. Ndio.
Ushindi ulio nao yeye hana.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu uko nacho na wao hawana.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwambie kuna kitu uko naye wewe na wengine hawana.
Kuna kitu uko nayo wewe na wengine hawana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nitangaze katika jina la Yesu, yeyote ambaye ananisikia siku ya leo, hakuna mtu atachukua nafasi yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata kama ni watu wangapi mnabishana na wao, usijali.
Yes. Ndio. Yes.
Leo macho ya Mungu imekataria kwako, mbingu zimekataria kwako.
Yes. Ndio. Yes.
Wale watu wanasema haitawezekana kwako, sijui ya ujuani na fulani.
Ndio. Yes. Ndio.
Esther hakuwa anajuana na mtu yeyote, hakuna mtu alimjua pale.
Yes. Ndio.
Yeye alikuwa mateka katika ile nchi.
Yes.
Lakini sikia habari njema, hata kama alikuwa mateka, Bwana alikataa na yeye.
Yes. Ndio.
Bwana alikataa na yeye. Si leo Mungu akatae na wewe, si leo Jehova akatae na wewe, Bwana akatae na wewe.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hakuna mtu aliuliza swali ati huyu ni mgeni hapa.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni wa kukuja. Haleluya.
Ndio.
Mfalme alisema ya kwamba macho yangu yote imekatalia kwa yule dada.
Yes. Ndio.
Huyo ndiye atakaye kuwa mke wangu.
Yes.
Huyo ndiye atakaye kuwa malkia katika hii ufalme.
Yes. Yes.
Natangaza katika jina la Yesu, haijalishi ni kina nani ambao unabishana na wao, haijalishi ni kina nani mnashindana na wao kibiashara.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yawezekana biashara yako ni kabiashara tu kadogo, ni kabiashara ambaye kanaonekana kama hana kesho, lakini nataka nitangaze leo, Bwana wa majeshi anaenda kukataa na wewe.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Akikataa na wewe, wataacha hizo duka kubwa kubwa, wataacha watu wakubwa wakubwa, wataingia hapo kwako, watakataria hapo kwako, watasema ya kwamba hapa ndio mambo inakuwa sawa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Bwana na akatae na wewe.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngai arege nawe.
Ndio.
Pia mwenzako Mungu akatae na wewe.
Mungu akatae na wewe.
Haleluya.
Amen.
Akatae na wewe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni nini unafanya.
Ndio.
Hii kesi inaonekana ni kidogo.
Yes.
Hii msichana anaonekana hana shape, hana figa, hana sura, lakini huyu ndiye mfalme anataka.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Huyo ndiye amechaguliwa na Bwana.
Ndio.
Inawezekana hata ukiangaliwa hauna rekodi mzuri, kwenu hawajulikani mzuri, lakini kupitia wewe, wewe ndio utafanya nyumba yenu ijulikane.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Wewe ndio utafanya nyumba yenu ijulikane.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu moja nataka nikuhakikishie, katika hii neno nakupatia hakuna kubahatisha.
Ndio. Ndio.
Hii itafanyika hivyo kwako, exactly what I'm speaking.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Itafanyika kwako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kuna ushindani, kuna maroho zinashindana na wewe, kuna maagano inashindana na wewe, lakini siambi hata kama siko na nguvu, hata kama silikuwako wakati haukukuwako, wewe unaenda kuziweka chini katika jina na damu ya Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Hiyo madhabahu inaweza kuwa inashindana na wewe, ilishindana na guka yako, ikashindana na guka wa guka wako, ikashindana na mama yako, lakini wewe utaiweka chini, utaiweka chini, maana Mungu amekataa na wewe.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Wewe ndio unabadilisha historia ya nyumba yenu.
Ndio. Yes.
Wewe ndio unabadilisha historia ya kwenu nyumbani, ya kijiji chenu.
Yes. Yes.
Wewe ndio unabadilisha.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi unaona hapa nilibadilisha historia ya kwetu kijijini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata wao wanaonaga wakiniandikia kwa mitandao. At least tumepata mtu kutoka kijiji chetu mhubiri mzuri. Semeni amina.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu alikuwa malikia katika ukoo wa Esther. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimekuambia alikuwa mateka, mahabusu. Wale watu walikuwa wanatekwa wakati wa vita, wanapelekwa wakuwe watumwa. Ilikuwanga hivyo. Lakini mtumwa ametoka katika nyumba ya utumwa, akainuka, akaingia katika ile ofisi kuu ya hiyo nchi. Natangaza katika jina la Yesu, hauko mbali na kile ambacho unataka.
Yes. Ndio.
Hauko mbali na kile ambacho unataka.
Yes.
Bwana anaenda kufungua pingu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na usijali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I was a hawker. Miaka kama 8 9 hivi ikiisha hivi, ukiletewa ule mtu atasimama mbele zako, ni hawker. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sasa ni mimi huyu. Nini hiyo yo? Pia mwenzako ni mimi huyu.
Ni mimi huyu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni mimi huyu. Hata nikikanyaga kila kaunti yote, nikikanyaga hivi, hata shetani mwenyewe anajua kuna mtu amekuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu kimefanyika, hata wachai wanajuaga kuna mtu ameingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mbeleni haikuwa inajulikana. Haleluya.
Amen.
Lakini nini nilifanya? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Macho ya Mungu tu ilikatalia kwangu. Si macho ya Bwana ikatalia katika maisha yako, ikatalia katika anga yako.
Amen. Yes.
Macho ya Bwana ikatalie kwako leo, ikatalie katika nyumba yako, ikatalie katika hiyo kazi yako, ikatalie katika hiyo biashara yako, ikatalie hapo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hata kama kuna mkubwa anakuinukia, leo Bwana akatae na wewe.
Ndio. Yes.
Utawale mkubwa aliyekuwa anakutawala.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Esther alitawala wale walikuwa wanamtawala. Sema amina.
Amen.
Na hivyo ndivyo ilikuwa pamoja na Yusufu. Yusufu alitoka from nowhere, akainuka na akawa prime minister. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio ile neema nataka tutembee naye kuanzia sasa. Mtembee na hiyo neema kuanzia sasa. Katika hiyo kazi unafanya utembee na hiyo neema.
Amen.
Katika hiyo biashara unafanya utembee na hiyo neema.
Amen.
Katika hiyo ploti unakaa utembee na hiyo neema. Katika kila nchi utakapoingia tembea na hiyo neema.
Amen.